Ni ushuru 4,000. Hiyo 4,000 tunaambiwa tutoe 4,000 kwa ajili ya madini, wanasema wao, au wa mazingira. Sasa hiyo 4,000 hatujui sisi inafanya shughuli gani. Hiyo 4,000 halmashauri tunaifahamu ina T namba. Sasa ya kwao haina T namba. Na halmashauri ni mtu mmoja anazunguka ambaye ni Neema, tunamfahamu, anatoka kuanzia Shigamba anapigiwa simu mpaka Nsalala. Lakini hizo zenyewe wasema za 4,000, kila mmoja ana mashine yake. Kuna mashine sijui Mwanchese, sijui Aloni, sijui Musa, sijui nani. Hizo zote mashine za watu hizo. Hatujui hiyo fedha inaenda wapi. Na pia hawatusaidii lolote kwa sababu wanachukua ushuru. Miundombinu zetu za barabara ambazo magari yetu yanapita hawatumwagii vifusi. Magari sasa yanakuja yanakataa kupita sehemu zetu kwa barabara mbovu, na ushuru tunatoa. Umeona? Au wao tena wamegeuka. Wamekuwa sasa sisi tumekuwa wafanyakazi wao, wanatuajiri. Unanielewa? Wamekwenda kuteka eneo ambalo wao wameweka familia zao, wameweka wake zao, na wao wanaowachagua wamewaweka wafanye kazi. Alafu sisi tunaofanya kazi wametuzuia tusifanye kazi. Unanielewa? Bado hapo hapo tena haitoshi, wakaona si vyema sasa tuanze kuwapigia hadi wa magari. Sisi tunataka hili gari tu, magari yao tuyamiliki wenyewe. Wasema mnawapigia kina fulani, haiwezekani, tupigeni sisi, sisi ndio wa mazingira, tunataka tumiliki hapa, ndio eneo letu, mtakuja kutoa hapa, mtakuwa mnachukua mchanga kwa kwetu sisi, mtupigie sisi. Na sisi tunaenda kwa foreni kwamba wewe kama uko mwishoni kule basi usubiri mwezi ujayo. Sasa.
Vijana na wababa, tunaomba serikali yetu ni nzuri, ila walioko madarakani tunanyanyasika. Ni kweli hatujakataa kwenye upande wa serikali wanasema hela ya madini. Mimi niuliza swali, madini ni nini? Sikujibiwa. Wakasema kwa sababu huu mchanga, sababu mchanga unakuja kipindi cha mvua na mvua zikikata safari unaisha. Lakini kero letu nyingine, unyanyasaji unaokuja kutokea hela ya kibali. Mimi nina kaeneo naweka trip 5, wanasema kibali shilingi 30,000. Na wakati kazi yangu mimi mwenyewe hiyo 30,000 kuipata sina, na maana ingia niopoe mchanga nipate hiyo 30,000 ndio nilee watoto wangu nyumbani. Wakifika nimwambia 30,000 sina, wananyang'anya kwa leo, wanaondoka nazo. Ukijitetea basi mimi nitafute. Unawaambia vile unaweka, kesho anakuja huyu ndo msumbufu, kesho anakuja huyu ndo msumbufu. Wanakuja na migambo. Sisi wa mchanga hatuna amani. Tunaomba serikali yetu mtusaidie.
Mbele yenu ni vielelezo vya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 98. Hiki ni kibali nilichoshika mbele yenu cha kuandikwa kwa mkono, yaani manake stakabadhi ya malipo. Samahani, imechanika kidogo kwa sababu uhifadhi wake ni duni kidogo. Hiki ni kipande nimeleta kama vielelezo, yaani mnayeniona mbele yenu ni mwopoa mchanga tangu mchanga hauuzwi. Nataka tutambue jambo moja kwamba uongozi wetu hauna tatizo lolote. Yaani uongozi wetu kwa maana hiyo, hawa nyuma yangu hawa hawana tatizo. Hiki ni chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na kina kurasa zake 300 na kadhaa huko, na kinazifanyia kazi. Kwa hiyo hili litafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Tuko wengi mno, hawawezi kulifumbia macho hili. Nakiamini sana chama changu cha Mapinduzi. Nakumbuka hivi vibali vilivyo mbele yenu hapa, makaratasi yani haya tulikuwa tunapewa na kamati ya mazingira, tulikuwa tunalipa shilingi 4,500 kwa mwezi. Hawa walikuwa halali kwa sababu walikuwa wanatuletea miti, walikuwa wanatupa elimu, au akina mzee Mwambope hao wakati ni wenyekiti wa mazingira, walikuwa wanatupa elimu.
Tunafanya kile ambacho wanataka tufanye, yaani kwa maana ya utunzaji wa mazingira kwanza kabla hatujaopoa mchanga. Wamekuja baadaye wakakaa kimya, wakagundua hii ni hera. Baada ya kuanza kuuza mchanga, tulikuwa hatuuzi ndugu zangu, tulikuwa naombwa na wazee wetu huko mitaani, kaniletee mchanga mwanangu, nakuja nazoa. Na sasa walipogundua ni pesa, wakatengeneza miradi. Mfano kama sasa ili tunalozungumzia la kuhusu kodi. Hii kodi tunayotoa hatukatai kutoa kodi, ni sheria na ni taratibu. Lakini hizi kodi wanazozitengeneza wao wenyewe bila kuwashirikisha watu wanaohusika na kodi, hii ndio tatizo. Haiwezekani eti tutoe shilingi 4,000. Mimi faida yangu tipa moja nikiopoa pale, faida yangu ni shilingi 2,000. Wapi na wapi unaniambia nikupe wewe 4,000? Na ndio sababu tumeomba watu wanaohusika, yaani Chama cha Mapinduzi kilicho mbele yenu, kitusaidie kupiga hesabu ya shilingi 2,000 ninayopata mimi. Hata tukichukua vielelezo pale, tuambie lile fungu moja linaopolewa kwa shilingi ngapi, alafu tunawalipa shilingi ngapi wale akina mama. Alafu huo mtaji usiuzani nimepata wapi, nimeuza maharage, yaani matoto nyumbani mboga hamna, nabadilisha mboga.
Amefikia hatua sasa hivi kwenye duka langu mimi ananipangia foleni. Watu wanakuja kwenye duka langu, anasema sasa hivi sio foleni yako, hii ni foleni ya mtu mwingine. Je, hivi ni kweli? Asante. Narudi pia vile vile kwenye upande wa eneo, maeneo yetu. Sasa hivi imefika hatua tumenyang'anywa maeneo. Hatuna maeneo. Wamefika watu waliokuwa na hela kubwa, badala ya 30,000 sasa hivi mtu anauza, alisema nataka niwakomboe, kuna watu wanauza viwanja 150,000 au 200,000. Nataka niwakomboe mtoe shilingi 30,000. Hatukukataa. Tulikubali kwamba tutatoa shilingi 30,000. Lakini imefika hatua tena kwenye maeneo yetu tunataka tujiandae shilingi 30,000 kwenda kukata vibali. Anafika hatua mtu anafika bei kubwa 150,000 anauza, anaingiliwa na tamaa kututoa sisi ambao tulikuwa tunapolea pale. Kwa mimi jamani, tukiongea maneno ambayo ni ya msingi kwake, inafika hatua anaanza kututishia, au tukiongea maneno mengine utasikia nitakufunga. Mimi kauli yangu nilisema hivi, kama utanifunga mimi, naamini kuna kitu fulani ambacho nakitafuta kwenye familia yangu. Aidha nifunge mimi, wajukuu zako wale nyumbani uwalishe wewe pamoja na mke wangu. Mpaka sasa hivi naongea sina eneo. Sina eneo, natapatapa, sielewi nitakula wapi. Lakini namshukuru Mungu, kati ya watu ambao wamenifadhili, yupo jamaa wangu aliniita, alisema bwana Kikombe, njoo. Huwezi kukosa nani tonge la mdomoni kwamba ukale na watoto wako. Amenihifadhi, nafanya kazi, napata kula na watoto wangu. Na tena pia vile vile huyu mzee ukimwongelea vitu ambavyo ni vya ukweli, yeye anakimbilia ngazi za juu, anakuja kutusomba, kutuweka ndani. Anasema tunamtishia kumuua. Hivi kuua ni jambo rahisi? Mpaka mtu anasema eti mpaka unasema na kuua.
Na kwa kuwa waliokuwa wanazungumza wamezungumza kwa uchungu kutoka moyoni, lazima mambo mengine tufanye maamuzi magumu. Lazima tufanye maamuzi magumu. Sasa hebu nipe kile kibali. Kibali cha muopoaji ndo hichi, nilitafuta sample. Mimi niko vizuri, nilishapita nikafanya utafiti wangu na kadhalika. Kwa kibali mnachopewa ni hichi, si ndio? Hiki ndo mnapewa kwa ajili ya kuopolea nini? Kibali kimeandikwa Jumuiya ya Watumia Maji Bonde Dogo la Mto Mbalizi. Humu ndani kibali hakijaonesha sehemu yoyote. Hakuna sehemu yoyote iliyoandikwa Huyu fulani aliyepewa kibali amelipa 30,000. Hakuna humu sehemu iliyoonyeshwa. Wala anayepewa kibali hana risiti ya 30,000. Kwa muktadha huo, ninaagiza sasa kama Chama cha Mapinduzi nayesimamia vijana, kwa kuwa kwa ground hizi hela hazina risiti, kibali hakionyeshi kama ndani mtu amelipa shilingi ngapi, na hapewi control number wala akaunti ya benki, hapa hakuna ushuru. Na kuanzia sasa kuanzia leo niwaombe wenye viti wa serikali za mitaa mnaozunguka bonde hili, kaeni na hawa watu wa mamlaka wachakate swala liwe rasmi, wachakate swala liwe rasmi. Serikali wala taasisi haziendeshwi kwa mfumo huu wa kumpa mtu hela mkononi, hakupi risiti, kwenye kibali haionyeshi gharama yoyote. Kwa sasa mtu tunajueje kama amelipa? Kwa ushuru huu sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuutambui, na ikiwa Chama cha Mapinduzi hakiutambui, basi hawa hawatakiwi kulipa. Kwa hiyo 30,000 ndo kaburi lake leo, mpaka pale ambapo taratibu za kulipa vibali zitakapofuatwa, ikiwepo kuwa na control number ama akaunti ya benki ama risiti stakabazi, na humu kuwe na indication kwamba huyu mtu tunayempa kibali amelipa 30,000. Na ole wenu akamatwe mtu. Yaani akikamatwa mtu, aise, mtu yoyote akikamatwa kwenye hili, mimi Festo Mbilike, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, kwa sababu hichi ninachokiongea ndio uhalisia, si ndio wenye viti? Ushuru gani unalipwa kwa staili hii? Haipo hiyo. Huwezi ukampa mtu hela mkononi, wala hujui inaenda wapi. Kwenye kibali chako haionyeshi, hujapewa risiti mpaka tutakapojiridhisha kwenye hili. Kwa kwenye hilo niwaombe wajasiriamali, msilipe hii 30,000 mpaka wenye viti wangu walifanyie kazi hili wajiridhishe. Swala jingine, kwa kuwa waopoaji mko 2,000 na zaidi, ushuru ambao sisi tumeufuatilia vizuri hauna mashaka yoyote ni ile 5,000 kwa kila trip, ule wa halmashauri. Mpige makofi kwa ushuru ule. Ule ushuru uko kwa mujibu wa sheria ya halmashauri ya mwaka 2019. Na wale ambao mjui, na mimi natoa na kaelimu kidogo, yale ni madini yapo kwenye kategori ya madini ujenzi. Ndani yake kuna mchanga, kuna kifusi, udongo mfinyanzi, kokoto. Kwa hiyo yanaitwa madini ujenzi. Kwa halmashauri inawaomba tu mlipe shilingi 5,000 kwa gari la tani 3 mpaka 7 ambayo ndio yanakuja huku. Ule ni waombe muulipe. Sasa ushuru wa 4,000 ule mwingine, ule wa 4,000, kwa kuwa kuna makosa, unajua kila mtu amesoma hapa. Yaani mimi nimesoma bachelor kabisa, chuo kikuu namba 1 cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hatudanganyani hapa. Kwa kuwa aliyepewa contract ya kutoza kwa niaba ya Tume ya Madini hana tini namba, basi niagize wasitoze kuanzia leo mpaka wale waliopewa contract wapate tini namba.
Ili TRA iingize mapato. Wakija kukudai waambie nitolee risiti inayoonesha 4,000. Ni halali kabisa wewe kulipa 4,000 na ufafanuzi wake uko hivi. Pale si imeandikwa 45,000 kwenye risiti, 75,000. Tume inachukua 4% ya 75,000 ambayo ni shilingi 4,000. Ila akija mwambie nitolee risiti inayoonesha tini namba. Kama hana usimpe. Tumeelewana? Kama hana usimpe. Sasa jingine ambalo nyinyi hamjalisema, na mimi nalijua. Mtendaji upo? Mtendaji upo hapa. Kwa kuwa tuna, mnisikilize basi. Kwa kuwa tuna mtendaji wa kata hapa, mwakilishi, yako mambo yanahusu ofisi yao. Yako mambo yanahusu ofisi yao. Hatujaja kumdhalilisha mtu, hatujaja kumwajibisha mtu. Tumekuja kukumbushana. Tumekuja kufanyeje? Ikiwa mkurugenzi tu mwenyewe faini yake kwa mfanyabiashara yoyote, sheria zinamwelekeza isizidi 500,000 mkurugenzi. Leo wako vijana humu, sitaki kuwataja, wanatozwa mpaka milioni 2 kwa makosa, wengine mpaka 500,000, eti kwa kuwa wamemtishia mtu kumuua. Sasa nitoe maelekezo hapa. Angalieni faini mnazotoza zilingane na shughuli za hawa. Huwezi ukamtoza mtu anauza tutripu tutano unamtoza milioni 2, haiwezekani. Mimi nitafurahi nikisikia aliye misbehave au aliyekosea, yani mmemtoza sana, isizidi 50,000. Nikisikia hizo stori za 500,000, milioni 2, huo ni utapeli na hatutakuwa tayari kwenye hilo. Na huyo nayesema mumtoze 50,000 awe anakosa kweli kweli, sio mnambambikizia kwa sababu amehoji kitu mnasema wewe mjuaji sana, tuondoke naye. Hayo sitaki kuyasikia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.